Ila mwanangu, mimi naenda kazini, ila kabla sijaenda kazini kuna jambo zito sana nahitaji kukuambia.
Jambo gani?
Usiku wa leo nimegombana sana na mama yako, hivyo katika huo ugomvi nikafikia maamuzi ya kumwacha, na hivi ninavyokuambia, alfajiri ya leo amefungasha kila kilicho chake, amekwenda kwao.
Afadhali bora hata umemwacha.
Kwa nini?
Mama alikuwa anakusaliti bila wewe kujua. Alikuwa ananipa pesa ili nisiseme.
Naila, unajua leo ni tarehe 1 Aprili na kwa kawaida huwa ni sikukuu ya wajinga. Kwa hiyo haya maneno yote nilikuwa nakwambia hapa nilikuwa nakudanganya tu, hayana ukweli wowote. Mama yako ameondoka asubuhi, ameenda kazini na jioni anarudi. Kwa hiyo hatujaachana, hamna chochote kilichotokea baina mimi na mama yako, ila leo ni sikukuu ya wajinga tu nikaamua kukudanganya.
Eh, mimi sijui sasa.
Nieleze vizuri, nieleze vizuri, what happened? Nini kilikuwa kinaendelea?
Ukitaka nikwambie, niandalie supu.
Mama,
Naila, nikisema nianze hapa habari za kupikia supu sijui nini, mimi nitachelewa kazini.
Basi bye.
Basi sawa, supu eh? Ah.
Huwezi kupinga namna hiyo.
Naila mwanangu, shamaliza kula sasa. Hem, niambie nini kilikuwa kinaendelea, maana nimechelewa kazini kwa ajili ya hizo habari.
Wenyewe hapa nilikudanganya kwa sababu leo ni sikukuu ya jinga. Kwa hiyo ndio hivyo, mama hajawahi hata kukusaliti.
Eh?
Eh?
Mola nipe ujasiri kwenye kufanya maamuzi.